Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji katika vipindi vya neno la Mungu. Leo tukiwa siku ya tatu tukipata neno kutoka kwa mwinjilisti wetu Nyando ambaye atatuletea neno la Mungu. Mimi kwa siku hii ya leo, siku ya tatu, mwenyekiti wenu naitwa Leni Maingu kutoka idara ya wana wa kike kutoka kanisa la Tegeta Beach. Karibuni sana na tuwe makini kusikiliza neno hili ambalo ni neno la uzima liokoalo. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuwa na mfululizo bora wa masomo ambayo neno kuu linasema mwamba wa kale. Katika somo lililopita tuliangalia na kuona ya kwamba ndani ya moyo wa kila mwanadamu kuna shauku la umilele, na umilele huu tuliupoteza baada ya kuwa tumeanguka dhambini. Msikilizaji na mtazamaji, Kristo anakuja tena, na anapokuja anakuja kutupatia uzima wa milele, maisha ambayo yatakuwa hayana ukomo. Kristo anakuja tena. Swali ambalo pengine unajiuliza ni kwamba Kristo atakuja namna gani? Somo letu leo linaangalia dalili ambazo tukiziona hizo tunajua ya kwamba Kristo anakuja tena. Tutaangalia vile ambavyo Kristo wa kweli atakuja. Katika dunia ya leo wako makristo wengi ambao wamekwisha kuja, lakini swali ni je, hao ndio makristo ambao tumekuwa tukiwatazamia? La hasha. Siku ya leo tutaangalia vile ambavyo Kristo anapokuja mara ya pili hali itakuwa. Yako mambo kadhaa yatakayotokea. Msikilizaji mpendwa na mtazamaji, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Kristo anapokuja mara ya pili, tukio la kuja kwake ni tukio linaloonekana. Kristo haji katika hali ya kujificha. Kristo anapokuja anakuja kwa kuonekana. Soma pamoja nami Biblia, kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 27. Mathayo 24 na mstari wa 27, msikilizaji na mtazamaji, neno la Bwana linasema fungu la 27, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Okay, msikilizaji, neno la Bwana linasema kuja kwa Kristo itakuwa ni kama mwanga wa taa unavyotoka magharibi kwenda mashariki. Msikilizaji na mtazamaji, panapokuwa na giza, giza linapokuwa limetanda na mwanga ukatokea, kila aliyepo anauona mwanga ule unapotoka mashariki kuelekea magharibi. Kristo anapokuja mara ya pili ni tukio ambalo linaonekana. Angalia vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hata hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Aha, msikilizaji, kumbe Biblia inasema Kristo anapokuja mara ya pili kila jicho litamuona. Wanaoigiza kurudi kwa Kristo hawawezi kuigiza hili. Kristo anapokuja hutasimuliwa. Kama una macho utamuona. Anasema tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona. Kumbe msikilizaji na mtazamaji, kuja kwa Yesu mara ya pili ni tukio ambalo kila jicho litamuona. Usiambiwe Yesu amekuja yuko Nairobi. Usiambiwe Yesu amekuja yuko Kampala. Usiambiwe Yesu amekuja yuko New York. Yesu anapokuja anasema kila jicho litamuona. Msikilizaji, baada ya Kristo kumaliza kazi yake hapa duniani, alipokuja mara ya kwanza alipaa kwenda mbinguni, na alipopaa kwenda mbinguni wanafunzi wake walikuwa wanashangaa, walikuwa wanaongea naye, na mara Kristo akaonekana akipaa kwenda mbinguni. Katika tukio la Kristo anapoondoka, kitabu cha maandiko matakatifu Biblia kinaeleza namna hii. Soma pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume. Soma pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu la 9 mpaka lile fungu la 11. Angalia Biblia inasema fungu la 9, no, samahani, kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo sura ya kwanza na fungu la 9 mpaka fungu la 11. Biblia inasema, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. 11 anasema, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Aha, kumbe msikilizaji, Kristo alipokuwa anaondoka alionekana anaondoka, na anapokuja mara ya pili Biblia inasema ya kwamba atakuja kama jinsi ambavyo alionekana akienda zake mbinguni. Kwa hiyo kumbe msikilizaji, Yesu anapokuja mara ya pili, jambo la kwanza tutajua ya kwamba anayekuja ni Yesu, kwa sababu kila jicho litamuona. Kuja kwake ni tukio linaloonekana. Msikilizaji, jambo la pili, Yesu anapokuja mara ya pili, utajuaje kwamba anayekuja ni Yesu? Msikilizaji mpendwa, Yesu anapokuja mara ya pili haji peke yake. Yesu anapokuja mara ya pili anakuja akiwa ameambatana pamoja na malaika. Yesu anapokuja haji peke yake. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 25. Biblia yako, kitabu cha Mathayo sura ya 25 na lile fungu la 31. Mathayo 25 fungu la 31. Biblia inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Bwana asifiwe. Msikilizaji mpendwa, Biblia inasema ya kwamba Yesu haji peke yake. Yesu anakuja pamoja na malaika wote. Hata baki malaika mbinguni. Yesu anapokuja mara ya pili anakuja na malaika watakatifu wote. Malaika watakuwa wamelijaza anga. Msikilizaji na mtazamaji, litakuwa tukio la pekee kiasi gani? Yesu anakuja akiwa na maelfu ya malaika. Msikilizaji, makristo wa uongo wanapokuja duniani hawataweza kuigiza hili. Yesu anapokuja anga zima litajaa, kwa sababu Yesu anakuja akiwa ameambatana na malaika wote. Tumejifunza msikilizaji sasa ya kwamba Yesu anapokuja mara ya pili, kwanza kuja kwake ni tukio linaloonekana, na jambo la pili, Yesu anapokuja haji peke yake, anakuja na malaika. Malaika wangapi? Mathayo ametuambia ya kwamba Yesu anapokuja mara ya pili anakuja na malaika wote, na malaika wapo kwa maelfu na maelfu, anga litajaa. Yesu anapokuja malaika watakuwa wako pamoja naye. Jambo la tatu, nitajuaje ya kwamba anayekuja ni Kristo? Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, mahali popote ulipo, tukio la kuja kwa Yesu ni tukio linalosikika. Yesu haji kimya kimya. Msikilizaji, malaika ambao wanakuja na Kristo watakuwa wanapuliza parapanda katika vinywa vyao, na wanapopuliza parapanda ile, maandiko matakatifu yanasema waliokufa katika Bwana watafufuliwa na kuamka kutoka katika makaburi yao. Angalia vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 16. Sura ya 4 na ule mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, Yesu anapokuja malaika mkuu atakuwa pamoja naye na malaika watakuwa wanapuliza parapanda zao. Msikilizaji, kumbe Yesu anapokuja mara ya pili haji kimya kimya. Yesu anakuja na kuja kwake kunasikika, malaika wanapuliza parapanda zao na ile sauti inapenya kwenye masikio ya wanadamu walio hai. Lakini msikilizaji, sauti ile inapenya mpaka kwenye makaburi. Waliokufa katika Kristo wanaamka kutoka katika makaburi yao. Unaweza kufikiria msikilizaji vile ambavyo itakuwa makaburi yanapofunguka, familia zinaungana tena. Mama aliyepotelewa na mtoto wake wakati wa kujifungua, mama yule anakabidhiwa mtoto wake. Familia ambazo ziliwapoteza wapendwa wao wanaunganika tena na wanakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, Yesu anapokuja anakuja na sauti zinasikika. Msikilizaji, unaona vile ambavyo Makristo wa uongo watashindwa kuigiza hili. Anapokuja Yesu, makaburi yanapasuka, watu wanaamka, na kuja kwa Yesu kunasikika. Okay, msikilizaji, tumeona mambo matatu. Jambo la kwanza, Yesu anapokuja mara ya pili ni tukio ambalo linaonekana, anasema kila jicho litamuona. Jambo la pili, Yesu anapokuja mara ya pili ni tukio ambalo linasikika, kila mmoja analiona. Na jambo la tatu, Yesu anapokuja mara ya pili ni tukio ambalo haji peke yake, anakuja na malaika wote wameambatana pamoja naye. Jambo la nne, msikilizaji, Yesu anapokuja nitajuaje kwamba anayekuja ni Yesu? Msikilizaji na mtazamaji, Yesu anapokuja mara ya pili, wenye haki ambao wanaendelea kuishi watamlaki Bwana hewani, watamlaki Bwana hewani. Hii ni habari njema kama ambavyo Biblia inasema. Angalia kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji, Yesu anapokuja mara ya pili, waliokufa katika Bwana wanafufuka, na wanapofufuka wanaungana pamoja na walio hai. Tulio hai hatutawatangulia waliokufa mbinguni, tutafufuliwa. Wale waliokufa wanafufuliwa, wanaungana pamoja na walio hai. Msikilizaji, Biblia inasema wakati huo miili hii ya kufa itavikwa kutokufa, miili yenye madhaifu mbalimbali itaondolewa madhaifu yale. Msikilizaji mpendwa, anasema kwa pamoja Bwana atatunyakua na tutamlaki pamoja hewani. Hakuna unyakuo wa siri. Kristo anapokuja mara ya pili, kwa pamoja atatunyakua. Waliokufa wamefufuka, wameungana na walio hai. Msikilizaji, kwa pamoja tutamlaki Bwana mawinguni, atatuchukua kwenda pamoja naye. Jambo lingine la kwamba Kristo anakuja ni jambo gani? Kama nilivyoeleza ya kwamba tutabadilishwa. Tutabadilishwa. Hatuendi mbinguni na miili midhaifu, hatuendi mbinguni na miili ambayo inapatwa na magonjwa, hatuendi mbinguni na miili ambayo inafikwa na umauti. Msikilizaji na mtazamaji, jambo lingine ni kwamba Kristo anapokuja tutabadilishwa. Angalia vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Soma nami kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 15, sura ya 15 na ule mstari wa 51 mpaka mstari wa 53. 51 mpaka 53, neno la Bwana linasema, angalieni na waambieni ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, Wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Fungu la 53 anasema, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, kumbe Yesu anapokuja mara ya pili tutapewa miili mipya, na anasema wale walio hai wataungana pamoja na waliokufa. Uko msemo maarufu leo watu wanautumia, wanasema kila nafsi itaonja umauti. Si kweli. Yesu anapokuja mara ya pili, wapo watakaokuwa wamekufa na wapo watakaokuwa wako hai. Walio hai na wanaishi sawasawa na mapenzi ya Bwana, Yesu anapokuja hawatakufa, wataendelea kuwa hai. Kwa hiyo si kweli kwamba kila nafsi itaonja umauti, si kweli. Maandiko yanasema Yesu anapokuja mara ya pili atakuta watu wako hai, na walio hai hawatakufa, isipokuwa waliokufa ndio watafufuka kuungana pamoja na wale ambao wako hai. Kumbe msikilizaji, Yesu anapokuja tutabadilishwa miili yetu na kupewa miili mipya. Msikilizaji, Yesu atatupatia miili ambayo itaishi milele, miili ambayo haifikwi na umauti, miili ambayo kifo hakitakuwa na nafasi tena. O, namuomba Bwana niwe sehemu ya wale ambao wataokolewa. Namuomba Bwana niwe sehemu ya wale ambao watapewa miili mipya. Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 3, kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 20 na 21. Neno la Bwana lina neno la kutuambia pale. Wafilipi sura ya 3 fungu la 20 na 21, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, Yesu anapokuja mara ya pili atatupatia miili mipya. Yesu anapokuja tena, nitajuaje kwamba huyu ni Yesu? Msikilizaji, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Yesu anapokuja kutakuwa na tetemeko. Ukisikia Yesu amekuja Kenya alafu hujaona tetemeko, jua huyo sio Yesu. Yesu anapokuja, Biblia inasema kutakuwa na tetemeko. Angalia Biblia yako, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Soma pamoja nami kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. 14 mpaka 17. Neno la Bwana linasema, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na nchi ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Msikilizaji, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Yesu anapokuja mara ya pili kutakuwa na tetemeko. Unapoona unasikia Yesu anakuja na hakuna tetemeko, fahamu ya kwamba huyo aliyekuja si Yesu. Msikilizaji, unajua Biblia inasema ya kwamba Yesu anapokuja mara ya pili watu watakuwa wakiendelea kuishi maisha ya dhambi. Yesu anapokuja mara ya pili watu watakuwa wakiendelea kujihusisha na mambo yasiyo na faida. Wako ambao watakuwa katika ma night club, wako ambao pengine watakuwa katika dhambi, na Yesu anakuja wakiendelea kujifurahisha katika anasa zipitazo kitambo. Tumejifunza msikilizaji, ya kwamba tamaa yako ni kupata umilele na tamaa yangu ni kupata umilele. Yesu anapokuja mara ya pili, wako ambao watakuwa wakiendelea na maisha ya dhambi. Namuomba Bwana nisiwe sehemu ya kundi hilo. Namuomba Bwana usiwe sehemu ya kundi hilo. Angalia kile Mathayo anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 na lile fungu la 30. Mathayo sura ya 24 na lile fungu la 30.
Neno la Bwana lina hiki cha kutuambia. Mathayo sura ya 24 na fungu la 30 anasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Haleluya, msikilizaji, Yesu anakuja. Ni hakika ya kwamba Yesu anakuja. Ishara zote ambazo zilitabiriwa zinaendelea kutimia na Kristo anakuja, na kuja kwake ni hakika. Msikilizaji, hiki ndicho ambacho Yesu anatuambia leo. Wanaopotea wanapotea wakijua ya kwamba wanapotea. Msikilizaji, itahuzunisha kiasi gani Yesu anapokuja, na anapokuja ni kwa ajili ya kukomboa wewe, ni kwa ajili ya kunikomboa mimi. Hakuna kitu cha muhimu, msikilizaji, katika maisha haya zaidi ya kuwa tayari pale Yesu anapokuja mara ya pili. Yesu anapokuja mara ya pili, wako ambao atawaambia, karibu mwanangu, nilikufa kwa ajili yako, nimekuja nikukomboe, ingia katika raha yangu. Hawa ni wale tu ambao walipokea wito wa Bwana, hawakufanya chochote cha zaidi. Yesu amefanya yote kwa ajili yako, na anakuja tena, anakuja kuwapatia watu miili mipya, anakuja kutupatia uzima wa milele. Je, utakuwepo kusikia pale jina lako linapoitwa? Je, utampokea Bwana? Naweza kudiriki kusema, msikilizaji, ya kwamba kuokolewa kumefanywa kuwa rahisi mno kuliko kupotea. Hakuna tunachofanya ili tuokolewe, hata tutende matendo mema. Matendo mema siyo tiketi ya kwenda mbinguni. Yesu ametupatia neema, anatuita, anataka twende kwake, anakuja tena. Dalili zote zilizosemwa zinaendelea kutimia na Yesu anakuja tena. Wako watakaookolewa na wapo watakaopotea. Uchaguzi ni wako. Mungu wetu haingii moyoni mwako kwa nguvu, anataka umfungulie mlango wa moyo wako. Hata sasa anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Msikilizaji mpendwa, siku ya leo Bwana anabisha katika mlango wa moyo wako. Amesimama, anataka kuingia. Hataingia kwa nguvu, anataka wanawake na wanaume watakaomfungulia mlango. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha katika moyo wako. Je, utafungua moyo wako leo? Bwana anataka kuingia, anataka kukupatia uzima wa milele. Alikufa msalabani kwa ajili yako, ameandaa mbingu kwa ajili yako. Hata sasa amesimama, anainua mikono yake, anakuonesha alama za misumari. Anasema, mwanangu, nilikufa kwa ajili yako. Anasema, mwanangu, nimekuandalia mahali pa kukaa. Je, utasikia sauti yake? Anasema unaposikia sauti yake leo, usiufanye mgumu moyo wako. Yatoe maisha yako kwa Bwana na Bwana atakupokea. Namba zitasomwa hapa muda sio mrefu. Ikiwa umepata mguso, unatamani kuanza upya na Bwana, tupigie simu, tuandikie ujumbe. Tutafurahi kusikia toka kwako na tutakuongoza hatua kwa hatua mpaka kuanza pamoja na Bwana maisha mapya. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni Mungu ambaye unakuja tena, unakuja kuwachukua watoto wako. Yesu, tunatamani kuwa miongoni mwa wale ambao wataokolewa. Bwana, siku ya leo tupatie mianzo mipya. Dhambi imetutesa, tusaidie tuishinde. Yesu unapokuja mara ya pili, asiwepo miongoni mwetu ambaye ataiambia milima imwangukie. Sote kwa pamoja tuwe katika kundi ambalo watasema, Bwana, tumekungoja, tuingie katika raha yako milele na milele. Tubariki, mbariki msikilizaji, mbariki mtazamaji. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lenye nguvu na mamlaka, jina la Yesu Kristo, amen.
Nashukuru ndugu msikilizaji, asante kwa kuwa tumekuwa pamoja nasi katika kusikiliza maneno mazuri aliyotuletea mwinjilisti wetu. Mwinjilisti, tubarikiwe sana. Sasa nimesimama hapa ili kuahirisha na kuwapeni namba zetu ili Kwa mawasiliano zaidi tuweze kutumia namba zifuatazo. Utatumia namba 0713 130 133, 0784 666 593. Narudia 0713 130 133, 0784 666 593. Mungu awabariki sana. Karibuni tena kesho muda kama huu, na karibuni kanisa la Tegeta Beach. Basi naomba tuombe. Haleluya. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa sababu umetufundisha jinsi unavyotupenda. Bwana, utusaidie nasi kukuona na kukujua, na utusogeze karibu nawe tuuone upendo wako. Bwana, ukaguse roho zetu na mioyo ya msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, ili haweze kukujua na kukupenda kama wewe unavyotupenda. Tunaomba na kushukuru katika jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amina.